Niseme tu kwamba mcheza kwao siku zote hutunzwa. Ihefu leo wamecheza mpira, ila kwa matokeo kama haya mimi nawashukuru sana wachezaji wangu. Pia naweza nikawapa sana shukrani za Ihefu, wameweza kucheza vizuri, wameweza kutufunga. Sisi tunakubali kwamba tumefungwa.
Umekubali kabisa kwa unbeaten imeishia hapo.
Yes, mimi nakubali kwamba nimefungwa. Kwangu mimi nimekubali matokeo haya ni sahihi. Hakuna mtu aliyebebwa, hakuna mtu aliyefanyiwa nini, hakuna cha refa wala nini. Wengi wamependa kulaumu refa kwamba amekosea refa, lakini mimi kwangu mimi naamini kwamba nimefungwa.
Umekubali boli limetembea.
Mpira umechezwa, mpira umechezwa.
Iko hivi. Najua wengi hapo mnatamani muone sisi tumenuna, muone sisi tumelegea. Hapa halegei mtu, hapa hanuni mtu, hapa akae kimawazo mtu. Kwa sisi tumeshinda mechi ngapi? Tumewapiga watu wangapi? Tumepiga mechi ngapi? Na hizo mechi zote tukipiga zina zaidi ya watu mamilioni. Kila kiumbe hai kina roho. Na katika mechi hizo ambazo tulikuwa tukishinda sisi, walikuwa wanaumia, wanateseka roho zao. So mimi nikwambie tu kwamba mpira una matokeo matatu. Tumeipokea kama sehemu ya matokeo ya mpira wa miguu kwa timu yetu. Na najua Yanga kufungwa ni jambo la kitaifa kama sio kimataifa. Leo watafuatilia wale wa pembeni pembeni, wale wa Kariakoo, leo watafuatilia wale tulio wale Waarabu, wale sijui wazungu, wale tuliwapiga Tunisia. Yanga leo inafuatiliwa sana.
Lakini kigelegele kwa neno moja leo hii ni mmeloa.
Mpaka Arsenal wataifuatilia.
Mmeloa. Leo hii mmeloa.
Sisi. Ni mpira tu shehe. Ni mpira wa matokeo matatu. Ni kweli imeni disturb kidogo kichwani.
Umeloa au hujaloa?
Sijaloa. Yaani na kwanza mimi niwaambie kitu. Sisi kilichotuumiza sio kwamba eti tumeumia eti sijui Ihefu kushinda. Yaani kilichoniumiza mimi, tuwape hela na pointi wamechukua. Hicho ndio kinachoniumiza. Lakini tu swala la kufungwa kawaida tu. Watu wanafungwa ngapi bana?
Sawa, kufungwa kawaida, lakini mashabiki wamesikika wakisema wanaomba wakisikia kigelegele na leo.
Kufungwa kawaida tu.
Piga vigelegele, piga kigelegele mwanangu. Sisi watu tunawapenda wale. Sisi tunapiga wakubwa. Si wadogo watu tuna.
Ihefu ila mjipange.
Hatujipange nini, tumeshawatandika.
Timu yenu dhaifu sana.
Madhaifu yapi? Leo Aziz Ki alikuwepo, Omariza alikuwepo, msiseme
Mimi nikwambieje? Sometime hao wenyewe ndio tatizo. Maana huyo Simba mwenyewe sisi alitaka kushuka daraja, tukakubali akatufunga ili abaki kwenye ligi kuu.
yaani nyinyi kushinda mmezoea tunapiga kushinda.
Kwa hiyo leo huruma zetu zimetuponza, lakini tembo azidi na mkonga wake.
Sio tukubali, si timu yenu kubwa. Jinsi ya
Kuna maisha baada ya kufungwa.
yes Arsenal.
Mpira una matokeo matatu.
Piga kigelegele, piga.
Thank you very much.